Kwa mafundisho tunaambiwa kwamba anayeacha kufunga kwa uvivu, kwa makusudi, bila ya sababu ya kisheria, hata kama atafunga maisha yake yote ili tu aweze kufanya nini, aweze kufidia ile siku aliyoiacha kwa makusudi, hawezi kuifidia hata kama atafunga maisha yake yote, kila siku yeye anafunga. Huyu aliyefanya hivi anatakiwa yeye ili ajikomboe, ajitoe kwenye tatizo, ni lazima arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya msamaha huo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pia vile vile aweze kuilipa hiyo siku ambayo aliyokuwa amekula. Kama upo kwenye yale makundi matatu ya kwanza, basi muda huu ni muda wako wa kujibadilisha ili usije ukawa huko na ukapata hasara. Lakini kama upo kwenye kundi la nne, basi ni muda wa wewe kuongeza azma na kuongeza juhudi ili ubaki katika kundi hilo, usije ukakengeuka na usije baadaye ukaenda kinyume ukaja ukapata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia.